Mkono watu wa viwandani. Naona kuna mambo hapa. Basi mimi nimefika hapa leo nikiwa hapa Makadara. Nimefika hapa Makadara, mji wetu wa Nairobi, kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Hii viwandani, sehemu hii imebaki nyuma siku nyingi jameni. Na ndio leo mimi nimefika hapa kwa sababu mambo matatu ni ya muhimu. Jambo la kwanza ni mambo ya masomo ya watoto wenu hapa. Hiyo ni ya muhimu sana, masomo ya watoto wenu hapa. Huyu Mheshimiwa Aladwa ametusaidia kujenga hii shule ya Star of Hope. Mimi nimekuja kuifungua rasmi. Na aya. Nimekuja kuifungua rasmi. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa viwandani ya kwamba tutaweka msimamo mzuri. Nimeambiwa hapa kuna waalimu wachache. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba nitawatumia waalimu wengine 8 watakuwa hapa ili watoto wa hapa waweze kupata mahali pazuri na waalimu wa kutosha wa kusoma. Jambo la pili, ili masomo ya hapa iendelee sawa sawa, mjumbe wenu ameniambia ninunue basi ya shule hii, si ndio? Basi mimi naenda kuagiza basi, ndani ya mwezi moja mutakuwa na basi ya hii shule itakuwa imekuja hapa. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Mimi nataka niwaeleze vile vile, leo mimi naenda kuanzisha program ya affordable housing ili watu wa hapa, watu wa kule Makadara kule wapate manyumba ya sawa sawa. Mimi natakia nyinyi makao mazuri ndio muweze kuendesha mambo yenu mbele. Ya ine ni maneno ya maji. Ile maji ambayo tulikuwa tunataka kutoka kule Northern Collector Tunnel, mimi nataka sasa niwaeleze tumekamilisha hiyo mradi ya maji, na sasa hapa Nairobi mtapata maji lita milioni 140 nyingine. Si mnataka maji hapa kwenu? Mnataka maji hapa kwenu? Mnataka hapa maji kwenu? Hiyo program tumeanzisha maji, tumejenga mfereji mkubwa kutoka kule Kiambu mpaka imeenda Embakasi. Tumejenga ingine kubwa kutoka kule Kabete mpaka imefika Karen, imekuja mpaka Lang'ata. Tunataka tuhakikishe ya kwamba kuna maji ya kutosha hapa Nairobi, na vile vile tumewawekea pesa ya kujenga masoko, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna soko ya kutosha, mfanye biashara na muendeshe taifa letu mbele. Ya tatu, nimeongeza pesa kwa huyu muungwana anaitwa Sakaja ili atusaidie kujenga barabara ndogo ndogo za hapa. Si mnataka barabara ndogo za hapa zitengenezwe? Basi hiyo program Mheshimiwa Sakaja atapanga tu ile ya Climate Works. Mimi nataka vijana wakuja kufanya kazi Tunataka vijana 50,000 kama wale ambao walikuwa wakazi mtaani. Vijana, mko tayari ama mko tayari? Mimi nakwambia Bwana Aladwa, panga ili vijana wa hapa Makadara tuwaunganishe na ile program ya Climate Works waweze kutusaidia kusafisha mji wetu na kupanga mambo ya mji wetu. Vijana, mko tayari ama mko tayari bwana? Mko tayari? Hebu nione vijana wa hapa wanasema wako tayari. Vijana wako tayari? Basi kwa sababu ya masaa na bado niko na kazi kubwa na nimekubaliana na nyinyi tutabadilisha Nairobi. Mimi nimetembea Nairobi hii wiki mzima kwa sababu muliniambia mambo manne ya umuhimu. Muliniambia mnataka tusomeshe watoto wetu, si kweli ama si kweli? Ndio nimetoa pesa shilingi bilioni 1 kuhakikisha kwamba watoto wa hapa wanapata madarasa ya kutosha, ndio tuweze kusomesha watoto wetu. Jambo la pili, muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Pale kwa housing tunapanga ajira ya vijana. Pale kwa Climate Works tunapanga ajira ya vijana. Vijana hoye! Mkaniambia nipange mambo ya matibabu, mambo ya universal health coverage tumepanga vizuri na itakuwa ni haki ya kila Mkenya. Hatutaki mambo ya afya iwe ni starehe ya watu wadosi. Mambo ya afya ni haki ya kila Mkenya. Kwa hivyo mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha viwandani. Tunawapenda sana, tunawalombotof, tunawapenda zaidi. Haya, hapa niko na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Makadara oye! Makadara oye! Mmefurahi kuona rais? Rais ametembea hapa kwa sababu ya mambo ya elimu, mambo ya masoko, mambo ya miundo msingi, maji na vile vile rais yako hapa kuhakikishia ya kwamba tuko na program zile ambazo serikali imeweka za kuhakikisha tumebuni nafasi za kazi kwa vijana wetu kupitia housing project, kupitia Nairobi River Regeneration Program, kupitia masoko na miradi ile mingine ambayo iko hapo. Kwa hivyo mimi nawauliza tuunge mkono rais na vile wameshikana na Mheshimiwa Raila Odinga, tunawaunga mkono kwa sababu tunataka Kenya yetu tuwe nchi moja, tuwe na umoja wa kitaifa, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, tusonge mbele kama taifa moja. Si namna hiyo? Makadara oye! Wacha nimwalike sasa gavana wa Nairobi Sakaja atusalamie.
Oya, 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 oya. Viwandani oye! Viwandani wapi Mbwekse? Leo ni leo, msema kesho ni mwongo.
Hapa Makongeni tutakuja kujenga nyumba 30,000 hapa Makongeni, kwa sababu hawa watu wanatuletea sijui balaa gani. Hii loudspeaker mnasikia inaongea kweli? Simuongeze hii loudspeaker tusikie wananchi wanasema nini. Ama namna gani watu wa Kamukunji? Ama namna gani watu wa Makadara? Sasa nimesema hivi. Sawa sawa. Nimesema ya kwamba kazi nilianzisha hapa Jumatatu, ile Climate Works. Nimesema ya kwamba hiyo Climate Works tuajiri vijana 50,000 wa Nairobi County. Kama ile program ya kazi mtaani, sasa tutakuwa na Climate Works hapa ambayo mtatusaidia kujenga mfereji kilomita karibu 60. Tujenge vile vile kupanua Nairobi River na tujenge nyumba zingine za social housing. Wale watu wote waliotolewa pale ama waliotoka pale kwa mafuriko, Wote tutawaweka social housing, hakuna hata mmoja wao tutawacha nyuma, kwa sababu tunataka tujenge Kenya isonge mbele. Watu wa Makadara hoye! Munasema tuendelee namna hiyo? Jambo la tatu, nimekuja hapa leo mambo ya maji. Munajua hii Nairobi haijakuwa na maji ya kutosha. Nimekuja kuwaambia ile Northern Collector Tunnel sasa nimemaliza. Tumejenga mfereji kutoka kule Kabete mpaka ifike Karen mpaka ifike Lang'ata. Tumejenga mfereji ingine kutoka kule Kiambu imekuja hapa imefika Kasarani, imeenda Embakasi, na nyinyi watu wa Makadara mtapata maji hiyo. Makadara hoye! Mimi nataka niwaulize Makadara, si mnataka tushirikiane hivyo, tubadilishe Nairobi? Kama tuta transform Kenya, lazima tuanze na kutransform hii Nairobi iwe ni city yenye iko na usafi, yenye iko na manyumba mazuri na yenye iko na masomo ya watoto wetu. Jameni, tumekubaliana? Ya mwisho, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Makadara, mimi nimekubaliana kama rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mapenzi ya Mungu ya kwamba jamii zote za Kenya, hakuna jamii ambayo imealikwa Kenya hii. Jamii zote ambazo ziko Kenya, ziko Kenya kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi kama rais, jukumu langu ni kuunganisha jamii zote za Kenya, nifanye kazi na viongozi wote wa Kenya, tufanye kazi kwa wananchi wote wa Kenya bila ya ubaguzi, bila ya chuki, bila ya ukabila, kwa sababu sisi zote ni ndugu moja wa taifa moja. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Makadara, munakubali tuungane ama munasema tutengane? Munasema tushirikiane? Simuliona niliongea na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na tumekubaliana na yeye ya kwamba tuunganishe Kenya, tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote. Watu wa Makadara mnasema tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe mambo ya migawanyiko, tuondoe chuki, tufanye kazi pamoja. Hebu nione wala nasema tunakubaliana tufanye kazi pamoja Makadara. Basi mimi kwa sababu bado tuko na mkutano mwingine, huyu George Aladwa ananiambia bado iko mkutano mwingine, si ndio? Wacha nichukue nafasi hii kumkaribisha. Niko na viongozi wengi, niko na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wetu, atusalimie.
Makadara oye! Makadara oye! Nimefurahia rais ametembea hapa kwa maneno ya housing, kwa maneno ya mashule. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema aendelee? Pili na ya mwisho, rais amesikizana na Prime Minister Raila Odinga, na sisi zote tumekubaliana tuwe kitu kimoja, tujenge umoja wa taifa, tuachane na ukabila, tuendelee kama taifa moja. Mnakubali tusonge mbele pamoja? Tuendelee tukiwa pamoja? Wapi nduru ya Makadara? Wacha nimuite Mheshimiwa George Aladwa.
Asante sana. Makadara, Makadara, Makadara. Asante kwa nafasi hiyo. Nitakaribisha MCA dakika moja, MCA wa 1 minute.
Wataongea baadaye, waongee baadaye.
Haya, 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 Makadara, Makadara. Haya, ni raha si raha, ni raha si raha. Basi rais wetu, tunakushukuru sana, mbunge wetu wa Makadara, asanti kwa kuleta rais wetu hapa siku ya leo. Yangu sina mengi, ni kusema asanti kwa mradi huu, na katika mradi huu, Bwana Rais, tunaomba tu vijana wetu hapa, tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na watu wa kuendesha magari, tunaomba vijana wetu wapate kazi. Asante sana mtukufu Thank you so much, sir.
Asante.
Asante MCA wetu wa Makadara. Yangu ni moja, Your Excellency, kwa sababu ya saa tumekushukuru kwa kukuja hapa na kuletea maendeleo. Namba moja, wale vijana watafanya hapa. Last time tulikuwa na mjengo wa barabara, vijana wetu hawakutoa kazi. Ule ametoa kazi hapa, apatie vijana wetu kazi wafanye. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? La pili, rais, mimi na MCA tumepata problem kuconvince watu hapa ndio waweze kutoka, na umetufurahisha sana kukuja hapa. Wale walitoka hapa ndio wako considered wapate manyumba hapa. Ya mwisho, wewe na baba mnafanya kazi vizuri. Hapa ni ngome ya ODM, hapa ni ODM. Na sisi tunasema wewe na baba mnafanya kazi pamoja. Wangapi wanasema Ruto bibi bila break? Sisi tunasema asante kwa wewe na baba fanya kazi, UDA na ODM mbele pamoja. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM!
Tuko tayari.
ODM!
Tuko tayari.
ODM!
Tuko tayari. Gavana Sakaja! Wapi nduru ya Gavana Sakaja?
Haya, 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 Makadara oye! Tusalimiane kwa hewa hadi huko nyuma. Watu wa Makadara, mnajua nawapenda, nawadhamini, na walombe tu, nawashukuru sana, hata kama hapa ni ngome ya ODM, ninyi hamjawahi kuniachilia.
Majina. Nusu dakika, half a minute. I will introduce.
Mlinipigia kura ya seneta, mkanipigia ya gavana, bado tuko hapo. Wapi Mbwekse basi, wapi Mbwekse?
Mbwekse, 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 mbwekse.
Asanteni sana, tutazidi kushirikiana na rais.
Asante.
Anajenga madarasa, mimi napatia watoto chakula.
Haya.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Nawapenda jo.
Wapi nduru ya Esther Passaris? One minute, one minute. Kaa hapo ndio. Huyu Mheshimiwa Waziri Alice Wahome ambaye ni waziri wetu wa